Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Leo katika darsa ya kitabu cha Al-Adhkar Al-Muntakhaba min Kalami Sayyid Al-Abrar, maarufu kinajulikana kwa Al-Adhkar An-Nawawiya, tumefika katika babu al-madhi, mlango wa kusifu. Na kabla ya kutaja ahadithi, kwanza ameeleza akasema, i'lam, jua, anna madha al-insani, kuwa madhi kumsifu binadamu, wathanaa alayhi, na kumsifu, bijamili sifatihi, kwa sifa zake nzuri. Ukamtaja mtu kwa sifa zake Mwenyezi Mungu alizompa zilokuwa ni nzuri. Kad yakunu fi wajhi almamduhi, saa nyingine yawa katika uso wa mwenye kusifiwa. Manake ukamsifu mtu na yeye yuwakusikia yuwakuona, ukamsifu mbele yake. Wakad yakunu bighairi hudhurihi, na saa nyingine waweza ukamsifu mtu ikawa hayuko, wamtaja mtu fulani alikuwa hivi, mtu fulani alikuwa hivi. Sampuli mbili hizo, lakini sharti ni ipi? Ya kwanza, bijamili sifatihi, ukamtaja kwa sifa zake nzuri alokuwa nazo. Sasa utamtaja ima yuko mbele yako, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, au huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi, au ukamtaja hayupo, mtu fulani namna gani, mtu fulani namna gani. Fa amma alladhi fi ghairi hudhurihi fala man'a minhu, ama kumsifu mtu asokuweko hakuna lilokatazwa. Waweza ukamsifu mtu hayuko, ukamtaja kwa sifa zake nzuri alokuwa nazo, illa an yujazifa almadihu, isipokuwa azidishe ule mwenye kusifu, manake achanganye changanye, aweke ukweli na urongo. Mujazafa kitu ni kitu sharabela, manake ukweli uko na urongo uko. Katika ule ukweli utie na urongo wako uzidishe. Wayadkhula fil kadhibi, na aingie katika urongo. Fayahrumu alayhi bisababi lkadhibi la likaunihi madihan, basi yawa haramu juu lake kwa sababu ya ule urongo alousema, si kwa sababu ya kuwa amemsifu. Sifa yafaa, lakini kilokataza nini? Ule urongo alouzidisha katika zile sifa alomsifu mtu ambaye kwamba hayuko. Wayustahabu hadha almadhu, na yapendekezwa huku kusifu, alladhi, ambao kwamba la kidhba fihi, hakuna urongo ndani yake. Idha tarattaba alayhi maslahatun, ikipatikana juu lake maslaha, walam yajurra ila mafsadatin, wala haikupeleka katika mafsada. Bi an yablugha almamduha fayaftatina bihi, kwa kuwa ile sifa imfikie yule alosifiwa, kisha akaghurika, akafitinika kwa ile sifa. Lazima uyapime kwanza, mimi kweli namsifu hapa, je, ikimfikia kule ataona namna gani? Akifitinika usimsifu, akitofitinika msifu. Au ghairu dhalika, au mengine asokuwa hayo. Wa amma almadhu, na ama kusifu, Fi wajhi lmamduhi, katika uso wa mwenye kusifiwa, manake ukamsifu mbele yake. Faqad jaat fihi ahadithu taktadhi ibahatahu au istihbabahu, zimekuja hadithi nyingi. Hadithi nyingine zimekwambia ni mubah, nyingine imekwambia ni mustahab. Mustahabu manake ukimsifu ni vizuri, utapata ajiri. Mubaha ni kitu ambacho kwamba ukimsifu ni sawa, ukitomsifu ni sawa. Wa ahadith, na zimekuja hadithi nyingi, taktadhi lman'a minhu, yakataza kumsifu mbele yake. Zote ziko za kumsifu na kutomsifu, lakini kisha akapambanua sema, qala alulamau, wamesema wanazuoni, wa tariqu ljam'i baina alahadithi, na njia ya kukusanya na kuzitumia hadithi zote, an yuqala, ni kuwa isemwe, in kana almamduhu, akiwa yule mwenye kusifiwa, indahu kamalu imani, eneo imani ilokamilika, wa husnu yaqinin, na eneo yaqini ilokuwa mzuri, wa riyadhatu nafsin, na nafsi yake tayari ashaitia katika mazoezi ya ibada na kuivunja, wa ma'rifatun tammatun, na eneo maarifa yalotimika, bihaithu la yaftatinu wala yaghtaru bidhalika, kwa njeo, yani kwa namna hatofitinika wala haghuriki kwa hilo, wala talabu bihi nafsuhu, wala nafsi haitombabaisha, nafsi haitocheza na yeye. Falaisa biharamin wala makruhin, si haramu wala si karaha, waweza ukamsifu. Wa in khifa alayhi shay'un min hadhihi al-umuri, na ikiogopewa chochote kwake yeye kutokana na mambo haya, kuriha madhuhu karahatan shadidatan, ni karaha kumsifu, tena karaha ilokuwa kali. Mtu utampima sasa, huyu nikitomsifu na nikimsifu madhara zaidi kwake ni yapi? Ikiwa ni kumsifu basi usimsifu, ikiwa ni kutomsifu basi fanya kinyume yake. Na utamjua namna gani? Ukimfanyia kinyume chake, ukimfanyia kinyume chake. Imefika pahali pa kusifiwa, usimsifu, kisha usikie mshindo. Akitobabaika basi waweza kumsifu, akibabaika hafai kusifiwa. Manake ikifika wakati yeye afaa kusifiwa, usimsifu, shakanyama kimya, basi sawa, hoyo hakubabaika. Lakini akasema hata hakuntaja, hata hanijui mimi ni nani, hajui mimi ni mtu fulani, basi huyo hafai kumsifu, kusifiwa, kwa sababu akisifiwa zile sifa za mfanya nini, za mfitini. Lakini mtu ikiwa ni sawa kwake yeye kusifiwa na kutosifiwa, ukimsifu hazidi, ukitomsifu hapungui. Kama alivyosema Alimamu Ali bin Muhammad al-Habshi, indu sawa kullu man dhammuhu wa man lo madah, kwake yeye ni sawa tu, ukimsifu ukimtukana. Leo kama utamtukana wala hababaiki, leo kama utamsifu wala haghuriki. Basi mtu kama huyo ndo wafaa kunini? Kumsifu, nake zile sifa zisimughuri. Lakini ukimwona mtu sifa zimemughuri na sifa zimembabaisha na sifa za kwambia ana aladhimu, mimi ni mkubwa, basi mtu kama huyo tangu mwanzo simsifu. Waswahili kwambia kichwa cha jogoo sio hakistahimili kilemba, maana huwezi kumchukua kuku ukampiga kilemba, hawezi. Kwa hivyo watu wengine hawafai kusifiwa wala hawawezi kusifiwa, na wengine ni wakisifiwa na wakitosifiwa kwao ni sawa. Kwa hivyo sasa mtu yategemea na Ule moyo wake, ikiwa imani yake ni yaqini, riyadhatun nafsi ameifanya kweli, yeye hafanyi lolote kwa ajili ya watu, bali yuwafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu kama huyo yuwafaa kusifiwa. Sasa Al-Imam An-Nawawi akaleta hadithi, na hadithi alozileta ni za upande zote mbili, za kufaa kusifiwa na kutofaa kusifiwa, lakini kaida ashakuwekea nyuma ni nani wa kusifiwa na ni nani wa kutosifiwa. Famin ahadithi alman'i, basi kutokana na hadithi ya kukataza kusifiwa, marawainahu fi sahihi Muslim, ni lile ambalo kwamba tumelipokea katika sahihi Muslim, anil Miqdadi radhiyallahu anhu, kutokana na Sayyiduna Miqdadi ibn al-Aswad, Mwenyezi Mungu amridhie, anna rajulan, kuwa mtu jaala yamdahu Uthmana, alikuwa akimsifu Sayyidina Uthmani radhiyallahu anhu, faamada al-Miqdadu, akakusudia Miqdadi, fajatha ala rukbatayhi, akenda akapiga magoti, fajaala yahthu fi wajhihi alhasbaa, akajaalia yuwatupa yuwamrushia changarawe. Hasbani vile vijiwe vidogo vidogo vile, amrushia ule mwenye kumsifu Sayyidina Uthman. Faqala lahu Uthman, akamwambia Sayyidina Uthman, ma sha'nuka, kwa nini wafanya hili wewe? Faqala, akanena, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, idha raaitumul maddahina fahthu fi wujuhihim turaba, mukiwaona wenye kusifu basi wamiminieni mchanga, watupieni mchanga mkiwaona wenye kusifu. Hapa hadithi kama hii, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almaddahina mabniyun lilmubalagha, kwanza wenye kusifu sana, manake kuna watu kazi yao ni kusifu tu basi. Lau kama utampa khutba atoe mwanzo mpaka mwisho, hakuna qala Allahu, hakuna qala Rasulullah, yeye ni kusifu tu, na hasa wakiweko mbele yake wale wapendwao kusifiwa. Sasa wakiweko mbele yake wale wenye kupenda kusifiwa, basi yeye qala Allahu na qala Rasulu ni kusifu. Na kwa sababu gani asifu? Asifu kwa maslahi yake, asifu kwa maslahi. Sasa wale ambao kwamba kazi yao ni hiyo na maslahi yao ni ya kidunia, ndio Mtume asema mkiwaona hao wamiminieni mchanga katika uso wao, kwa ajili wao hawaneni wala hawasemi kwa ajili ya haki, wanasema kwa ajili ya malengo. Na zamani ilikuwa namna hiyo, hata katika wafalme wale, alikuwa kila mfalme eno watu wa kumsifu tu. Alikuwa saa ingine mfalme hukusanya shuarai kwa kumsifu tu basi, kisha kila mmoja akapigwa donge lake akaenda zake. Kusanya watu 20, 30, wote shuarai. Leo siku ya kusifiwa mfalme tu, kila mmoja atunge shairi zake kwenda kumsifu. Na ulikuwa ukimsifu upata kitu. Sasa wanakwenda kumsifu kwa ajili ya kupata kitu. Ndo hata Alimamu al-Busiri katika burda yake anasema khadamtuhu bimadihin astaqilu bihi dhunuba umri madha fi shi'ri wal khidam. Kwa zamani nikiwasifu wafalme tu, kisha nikaamua nimsifu bwana wa wafalme Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kule kwa kisifa kipewa kitu, kipewa kitu. Tunajua tena masala ya kusifu wakubwa wakubwa, eh? Na ukiwa hutosifu shauri yako tabaki hapo hapo. Sasa amua, ima usifu upate au usisifu ubakie kwenye dini yako na msimamo wako. Sasa wale madahina wasipawe kitu. Ma maana fahthu fi wujuhihim turab nini? Imma ulama imekwambia ala dhahirihi, chukua mchanga umwachilie kabisa, kama alivyofanya nani? Sayyidina Miqdad. Au maana yake Msiwapeni kitu, msiwapatieni chochote watu kama hao. Akija akishakumaliza kukusifu, ambaye shukran, Mwenyezi Mungu akubarikie, hatorudi tena kukusifu. Kwa ajili ya lengo lake hataki barakallahu fika, hataki hilo wala hataki jazakallahu khairan. Lengo lake ni lingine. Kwa hivyo uzamani ilikuwa namna hiyo. Hata kuna mfalme mmoja alikuwa akipenda sana kusifiwa. Ikifika baada ya mwezi siku kadhaa huita watu kumsifu. Anza shuara wote, kisha mwisho naye huwa na shairi zake za kujisifu mwenyewe. Baada ya kusifiwa na watu, na yeye alikuwa si shairi akawa ujisifu mwenyewe. Soma shairi zake, baada yake huwauliza wale shuara, haya muonaje shairi zangu mzuri? Haya mfalme mwambie si mzuri. Allah, utakwenda ndani ambaye kila mmoja, mashallah Maulana, shairi zako number one katika sote, wewe ndio wa kwanza. Kuna mmoja haridhiki, hawa huchezea lugha ya Kiarabu, labda hazikuwa, labda mtieni jela, mwekeni jela wewe. Kwa nini mfalme umwambie hajui? Oka baada muda huitwa na yeye wenda tena huyo kisifu, kisha wauliza hai zimekuwa, ambia hazikuwa, hutiwa jela. Mara ya tatu ilikuwa namna hiyo, wameketi mashuarai wamesoma shairi wote. Baada ya kumaliza, na yeye mfalme akasoma shairi zake. Alipomaliza kusoma shairi, yule mwanachuoni yule mshairi yule akainuka. Mfalme akamwambia, ndo wapi sijauliza? Akamwambia naenda jela, manake sina haja nipeleke jela, hazikuwa pia leo, kwa hivyo kheri nende jela. Kwa hivyo wale madahina ndio wenye kukatazwa. Warawaina, na tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama rajulan yuthni ala rajulin, Mtume alimsikia mtu akimsifu mtu, wa yutrihi fil midhati, na ampaisha,
Hivyo mpesha.
na anampaisha katika kumsifu. Faqala, Mtume akasema, ahlaktum au qata'tum dhahra rajuli, mumeangamiza au mumeukata mgongo wa huyu mtu. Wale walikuwa wakimsifu, lakini katika sifa zao wakafanya nini? Al-itra. Maana itra nini? Ni kumsifu mtu kwa kitu ambacho kwamba hana, kwa lile jambo ambalo kwamba hana ukamsifu, basi ile yaitwa al-itra. Qultu, nimesema, qauluhu, le neno lake, yutrihi bidhammi liyai wa iskani tai almuhmala wa kasri rai, yutrihi wa ba'daha yaun, na baada yake kuno ye ambao kwamba yenye vitone chini, manake yutrihi. Wal itra'u, na itra'u nini? Almubalaghatu fil madhi wa mujawazatul haddi, ni kupita katika kusifu, kuendelea sana katika kusifu na kupita kiwango cha kusifu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza lipi? La tuturuni, si maana usinisifu, la usifike kiwango ambacho kwamba sijakifika. Ndo Alimamu Al-Busiri akasema, da' madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakim wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta, mpaka mwisho. Sasa hivyo lilokatazwa ni lipi? Al-itra'u. Waqila, na kumesemwa almadhu ni kusifiwa. Na hadithi nyingine, warawaina fi sahihaihima an Abi Bakrata, na tumepokea katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim kutoka kwa Abi Bakrata radhiyallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu na yeye, anna rajulan, wa kuno mtu dhukira inda nabii, ametajwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa athna alayhi rajulun khairan, kuna mtu akamsifu kwa kheri, huyo mtu ni hivi, huyo mtu ni hivi. Faqala an-nabiyyu, akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, waihaka, ole wako, maangamivu yako, qata'ta unuqa sahibika, umeikata shingo ya rafiki yako huyo kwa kumsifu. Yaquluhu miraran, alikuwa akilisema hilo mara nyingi. Mtume amwambia yule mtu, qata'ta unuka sahibika, qata'ta unuka sahibika. In kana ahadukum madihan, ikiwa mmoja wenu atasifu, la mahalata, hana budi ila asifu tu, falyaqul, basi aseme ahsibu kadha wa kadha wa kadha, nadhania huyu ni hivi, nadhania huyu ni hivi, nadhania huyu ni hivi. In kana yara annahu kadhalika, ikiwa aona kuwa yeye yuko namna hiyo. Wahasibuhu Allah, na mwenye kumtosheleza ni Mwenyezi Mungu. Wala yuzaki ala Allahi ahadan, wala asimtakase juu la Mwenyezi Mungu mtu yoyote. Aseme hivi kisha aseme Mwenyezi Mungu ndo ajua zaidi. Tutaona wengine wakimtaja mtu kisha sema wala nuzaki ala Allahi ahadan, wala hatumtakasi wala hatumsafishi kwa Mwenyezi Mungu mtu yoyote, lakini sisi tunalolijua ni hili. Sasa hizi ni baadhi ya hadithi ambazo kwamba Al-Imamu Nawawi amezitaja kwa kuonesha kuwa zimekuja kwa kukataza kusifiwa. Kisha akasema wa amma ahadithu libahati, ama hadithi za kuwa ni halali kusifiwa, fakathiratun, hizo ni nyingi sana. La tanhasiru, hazidhibitiki, huwezi kuzihisabu, huwezi kuzihifadhi, ni nyingi sana. Ni maana kusema hivi kwa kuwa asili ni kufaa kusifiwa, asili ni kufaa kusifiwa, lakini kwa masharti yake. Masharti yakitotimia, basi haifai kusifiwa. Na masharti iko kwa wawili, alwasifu walmausuf, almadihu walmamduh, yule mwenye kusifu na mwenye, lazima wote wafanye kwa ajili ya Mungu tu. Yule mwenye kusifu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyu mwenye kusifiwa asifiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikitokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haifai, ikiharibika sharti moja haifai. Walakin nushiru ila atrafin, lakini tutashiria vipande tu katika hizo hadithi. Minha, miongoni mwazo, minha, kutokana na hizo hadithi, faminha, basi miongoni mwa hizo, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni neno lake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fil hadithi sahihi, katika hadithi iliyokuwa sahihi, li Abi Bakar, kwa kumwambia Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, wamridhia Mwenyezi Mungu na yeye, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ni ipi dhana yako kwa watu wawili, watatu wao ni nani? Mwenyezi Mungu. Hii hadithi atusomesha nini? Ya kwa Mtume amemsifu nani? Sayyidina Abu Bakar. Ikiwa haifai kabisa kusifiwa, Mtume hangalimsifu Sayyidina, tena sifa kubwa, hakuna sifa kubwa kama hiyo.
Abubakar.
Ma dhannuka bithnaini Allahu, wewe Sayyidina Abu Bakar uko na Mungu, Mwenyezi Mungu yuko na wewe, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Na hii ni kisa maarufu ya ghare. Walipoingia kwenye ghari, Sayyidina Abu Bakar akasema, lau nadhara ahadukum ila mawdhi'i qadamihi la ra'ana, lau mmoja wao ataangalia kwenye miguu yao Kwenye nyayo zao angalituona. Mtume akaambia nini? Usiogope, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kisha akamwambia sisi ni wawili, watatu wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tushaeleza namna gani Sayyidina Abubakar alivyosifiwa katika Qur'ani na katika hadithi hii. Ni hadithi ya kwanza. Wa fil hadithi al-akhari, na katika hadithi nyingine Mtume alimwambia lasta minhum, alimwambia Sayyidina Abubakar, wewe si katika wao, ai lasta min alladhina yalbasuna uzurahum khuyalaa, si katika wale wenye kuvaa vikoi vao kwa ugogi, ujauri, kibri. Na hii ni hadithi maarufu, Mtume asema mwenye kugogota nguo yake basi mtu huyo uko motoni. Ma asfala alka'baini min alizari fa fi nnari man jalla izarahu khuyalaa, mwenye kugogota nguo zake, mwenye nguo yake ikapita kwenye macho miwili ya miguu, huyo ni katika watu wa motoni. Saidina Abubakar akashtuka, akamwambia Rasulullah, mimi upande mmoja wangu wa nguo wagogota. Mtume akamwambia nini? Lasta minhum, wewe si katika wenye kufanya kibri, wewe si mwenye kibri, na kisha wewe si wa motoni, wewe si wa motoni. Hapa ikathubutisha kusifiwa Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu. Tutazitaja kwa ufupi ufupi tu. Wa fil hadithi al-akhar, na katika hadithi nyingine Mtume alimwambia Saidina Abubakar, ya Aba Bakar la tabki, ewe Saidina Abubakar usilie. Saidina Abubakar kuna wakati alionekana akilia, na ni wakati gani? Ni ule Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua au amemchagulisha mja wake mambo mawili. Mwenyezi Mungu kuna mambo amemwambia yule mja wake aachegue mambo mawili, na kuwa jambo moja liko ni kukutana Mwenyezi Mungu na moja ni kubakia duniani. Sayyidina Abubakar aliposikia hilo akalia kwa ajili alifahamu. Akaulizwa, mbona walia wewe ya Abubakar? Asema Mtume atuaga,
Allah
Mtume atuaga, maana ni abdi, Mwenyezi Mungu ashamfanyia achegue hili na hili. Bila shaka Mtume atachegua kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa katika masahaba hakuna alofahamu ila nani?
Bakar
Sayyidina Abubakar. Asema huyu mtume yuwaaga nyinyi, hii ni wadai, yuwaondoka, yuwaenda katika rafiqul a'la.
Al-Ala
Akalia sana. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam kumuona Sayyidina Abubakar akilia, akaambia usilie, inna amanna nnasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakrin, hakika mtu alonifanyia wema sana katika urafiki wake na katika mali yake ni nani? Ni Abu Bakar. Walau kuntu muttakhidhan min ummati khalilan latakhadtu Aba Bakrin khalila, leo kama kuna mtu nitamfanya ni khalili wangu, rafiki yangu,
Bui
bui wangu. Sisi tunatafsiri bui manake ni mtu daraja yake ni ya juu, si sahib wala si rafiki, ni khalil. Bui ni nani? Bui ni ule kila kitu chako ampa yeye, ni rafiki yako, siri zako, na huna wasiwasi naye, moyo wake ni wako. Huu nikiweka kitu kwake ndo kimebakia kama nikiweka kwangu. Na Mtume alikuwa naye nani? Saidina Abubakar. Na Saidina Ibrahimu ndo akaitwa Khalilullahi. Sasa kama lau kama ningalikuwa na mtu yoyote ningalimfanya Khalil, latakhadtu Aba Bakarin khalila. Hizi zote yaonesha sifa Ya kwa Mtume wa wasifu masahaba zake na anamsifu Sayyidina Abubakar. Wa fi alhadithi alakhari, na katika hadithi nyingine, arju an takuna minhum, nataraji kuwa uwe ni katika wao, nataraji uwe ni katika wao. Ai min alladhina yud'auna min jami'i abwabil jannati lidukhuliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba zake namna gani mtu akitoa vitu vilokamilika kuwapatia maskini au kusaidia maskini, mtu kama huyo kesho peponi ataitwa katika milango ya pepo. Ikiwa ni mtu wa swala ataitwa kwenye mlango wa swala, ikiwa ni mtu wa saumu ataitwa kwenye mlango wa saumu, ikiwa ni mtu wa sadaka ataitwa kwenye mlango wa sadaka. Sayyidina Bakar aliposikia hayo akamwambia, ya Rasulullah, je, kuna mtu aweza kuitwa kwenye milango yote? Manake swala inayo, sadaka inayo, saumu inayo, kila kitu inayo. Aweza kuitwa mlango huyu, waitwa mlango huyu, waitwa mlango huyu, waitwa mpaka ule mwenye kuitwa kwa hajui ende mlango gani. Mtume akamwambia naam, na mimi arju an takuna minhum, na mimi nataraji wewe Sayyidina Abubakar utaitwa kwenye milango yote. Katika milango yote ya peponi ataitwa Sayyidina Abubakar. Kisha mtu kama huyu leo mtu aja amtukane, ajamshambulie, ajafanye nini? Wewe wajua utaitwa kwa mlango gani? Au utaitwa kwa mlango wa wapi, wa peponi au wa motoni? Waliyadhu billahi taala minan nari. Sasa hizi zote zaonesha namna ya kusifiwa. Tukimaliza hadithi ya Sayyidina Abubakar, hadithi nyingine, idhan lahu wabashirhu bil janna, mpe idhni, mruhusu na umbashirie pepo. Na hii ni hadithi ndefu ambayo kwamba imetajwa katika vitabu vya hadithi ya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja alikaa katika Biru Aris, akakaa, ikawa amekaa na miguu yake ameiteremsha katika kisima, amekaa kwenye ule ukingo wa kisima, na ikawa amemweka sahaba kwenye mlango, akaambia usimruhusu mtu yoyote aingie, usimruhusu mtu yoyote aingie. Mida akatokea mtu akagota mlango, akabisha, akamuuliza nani? Akaambia ni Abu Bakar. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia Abu Bakar ameingia. Akaambia kwanza mwambie asubiri. Akasubiri Sayyidina Abubakar. Baadaye akarejea tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia Abu Bakar amekuja. Akaambia idhan lahu wa bashiruhu bil janna,
Allah.
mwambie aingie na umpe bishara ataingia peponi. Yani Mtume kama pepo alikuwa nayo katika mkono yake, umpa huyu akampatia huyu akampatia huyu akampatia huyu.
Tena
Na Mtume akisema bishara ya peponi ni maana hairudi tena, hai expire, iko vile vile. Akakaa mida kukabishwa tena, nani? Akarudi kwa Mtume akaambia ni Umar. Akaambia mpe idhni, wabashiruhu biljanna, na umpe bishara ataingia peponi. Akapawa idhni, naye akenda Saidina Umar. Na ulama sema alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na Saidina Abubakar naye akakaa pambizoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu naye akenda. Na Mtume alivyokaa alikuwa amepandisha nguo yake mpaka karibu kwenye magoti, alikuwa amepandisha kidogo nguo yake. Ikabishwa tena, akauliza nani? Akaambiwa ni Saidina Uthmani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia mpe idhni, wabashirhu biljannati ala balwa tusibuhu, na umpe bishara ya kuwa ataingia peponi, lakini atapatikana na mitihani.
Allah.
Ataingia peponi lakini atapatikana na mitihani. Saidina Uthmani naye akaingia, na Mtume alipoingia Saidina Uthmani akateremsha ile Nguo kwa ajili Sayyidina Uthman alikuwa eneo haya sana, mpaka katika hutuba zetu za Juma twasoma kila siku man istahya minhu malaikatu rahman, ni mtu ambaye kwamba hata malaika walikuwa wakimuonea haya Sayyidina Uthman. Na hizi zote zatuonesha ya kuwa yafaa. Na kweli Sayyidina Uthmani alipokuja baada yake kukapatikana mitihani mingi, fitna nyingi zilipatikana baada ya Sayyidina Uthmani. Ndio zikaja fitna nyingi. Kwanza ile fitna ya kuuliwa, fitna ya kudhulumiwa, fitna ya kusingiziwa. Alipata fitna kubwa Sayyidina Uthmani, na lote lilomfanyia kwa ajili ya Sayyidina Uthmani alikuwa kimya sana. Sayyidina Uthmani alikuwa kimya sana. Sayyidina Uthmani alikuwa hajui ulimi wake kumtaja mtu, wala hajui kumshauri, wala hajui kutoa ukali. Sayyidina Uthman, watu wakapatiliza kile kimya chake kuyafanya yao, ndo kukaanza nini? Fitna. Kukaanza fitna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi kutokana na fitna. Na haya yote Sayyidina Al-Imamu Nawawi atuonesha namna gani yafaa kusifiwa, na mbele tena ameeleza hadithi nyingi. Inshallah kesho tutajaribu kuzieleza nyingine ya kuwa namna gani Mtume sallallahu alayhi wa sallam amewasifu masahaba zake. Ikiwa Mtume amewasifu masahaba, ni kuwa yafaa kufanya nini? Kusifiwa. Mtume hawezi kufanya jambo lisofaa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe amesifiwa, yeye amesifu na yeye amesifiwa. Na wale wanaokuambia Mtume hapendi kusifiwa au hataki kusifiwa hawajafahamu Mtume alikuwa akitaka kusifiwa. Na hayo ni mingi, inshallah. Naona wakati umekwenda sana. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Alaikum salam.